Yes.
Kwenye ile tour ya Harmonize.
Yeah.
Kinoma kuna
Anataka kunitia ubaya.
sasa ubaya gani sasa? Kwani ni kesi kuwa na watu ambao unawapenda?
Wako wengi unajua
Mai kushindwa au kufeli kumwambia mtu kitu kwa sababu unaogopa watu wengi na unaogopa wa mwingine atajisikiaje?
no. Si kwani kuna mtu anafanya hip hop anafanya tofauti? Watu wanafanya vizuri.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ukimchukua mmoja ukamtokeza mbele yao ukasema huyu ndo anafanya vizuri zaidi na kuwa haipendezi zaidi. Yes.
Okay.
Yes.
Maisha ya Ibraah sasa hivi yapoje baada ya kuwa ni msanii?
Yeah.
Unajua kabisa nina albamu yangu ipo huko inafanya vizuri, watu wanasikiliza, lakini nina album.
Yeah. Yes.
Maisha ya usanii na album.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naita haya ni maisha na vipindi tofauti, lakini pia hichi ni kipindi ambacho mimi nakifurahia zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna namna unajua tofauti sasa hivi una album na ni msanii, na by that time ni msanii tu, alafu una EP, una album na nini?
Yes, of course vitu vingi vinabadilika, yes. Ni album The King of New School ni album ambayo imenipa collaboration nyingi za nje kuliko album kuliko nyimbo yote ambayo nishawahi kufanya.
Ah, yani baada ya kutoa album umepata deals za collabs baada ya watu kusikiliza album.
Yes. Yes. Yes.
Ah, noma hiyo.
Yeah.
Na umeshazikamilisha so far au bado kuna zingine unazifanyia?
Yeah, of course nishamalizana. Unajua huku sisi tunafanya muziki kila siku.
Yeah man.
Kwa tuko vizuri, yes.
Ni kama collab ngapi? Mataifa mangapi pia?
Sio mengi sana lakini hata ukipata mawili matatu ni kitu kikubwa zaidi.
Yeah. Kabisa man. Kwa hiyo tutegemee collab pia ambazo zimezaliwa baada ya The King of New School.
Yes, yeah. Yeah. Yes.
Noma sana. Ilikuwa ndo target labda kupata collab za nje, watu wa kuombe wenyewe, sio wewe kuwaomba. Ndio maana ukaona uweke pia baadhi ya wasanii kwenye album ambao tayari wapo sehemu na ni wa nje.
Hapana, ni lengo la kufanya The King of New School ni kuwafanya mashabiki wa enjoy zaidi, kuwapatia watu kitu ambacho hakipo na hawezi kufanya mtu mwingine, you know.
Okay.
Yes. Hata ukisikiza albamu yangu ni albamu ambayo ina nyimbo zenye maneno tofauti tofauti, ideas tofauti.
Yeah. Yeah.
Yes, ukifuatilia tu vizuri nadhani utanielewa zaidi nini ninamaanisha.
Au sio?
Yeah.
Jina la album The King of New School, naye alikushauri.
The King of New School ni jina ambalo wamenipatia mashabiki zangu kwa sababu kipindi ambacho mimi nilitoka kulikuwa kuna mambo ya corona, hamna kutoka hapa kwenda hapa, hata Kenya kuingia ni shida, you know.
Yeah. Yeah. Yeah man.
So na vitu vingi ambavyo nilipitia, mara kupotea my YouTube channel, lakini watu wangu wa nguvu wakaniita The King of New School, lakini
Ah, sasa umekutana na visanga nawe.
yeah, so mimi nikaona ni bless zaidi.
Yeah.
So nikachukua na kuipa albamu yangu ya kwanza The King of New School, na inafanya vizuri. Shout out sana kwa watu wangu wa nguvu. Love you so much guys.
Nataka nipate picha, umenikumbusha kitu. Ilikuwa na kudisturb case gani? Ni msanii mpya.
Yeah.
Ulikuwa of course watu wengi walikuwa wanakusubiri kwa sababu ndio kipindi ambacho Harmonize naye watu wanasubiri sasa, haya ni msanii gani atamsign?
Mwanajeshi, so mtoto wa mwanajeshi lazima awe mwanajeshi. Yeah, ilipopotea like what's going on?
Yeah.
Yeah, so nikamfuata bro kama akaniambia mdogo wangu ni vitu vidogo hivyo.
Ah.
Katika vitu ambavyo utakutana navyo hicho ni kidogo kabisa na usikipigie hesabu kabisa. Nikamwambia okay bro, hamna noma. Kwa kuwa ni mtu ambaye aliniamini na ni mtu ambaye alikuwa anakubali kila anachoniambia ni kitu ambacho kipo sahihi.
Yeah.
Moyo wangu kama hakujatokea kitu.
Ah, baada ya kuambia kwamba achana nacho kitu kidogo.
Yes, na nikaishi nayo hiyo, na mpaka nilipokuja kukaribia kutoa ni nyimbo yangu nitachelewa, nikasema tu bana, kama vipi fungueni account nyingine.
Yeah. Ah, kwa ilifika time ukaona basi kama vitu anze upya.
Yes, kama vipi achana nayo tufungue account nyingine, kwa sababu kitu kizuri popote kinajiuza bro, you know.
Yeah man, yeah.
Yeah, mimi naamini kwenye kitu kizuri siku zote.
Kwa hiyo ikaje wakaona hapana tunaipambania haitaki tu.
Yeah, wakaipambania wakaniambia bana, subiri tusikilizie kesho asubuhi.
Yeah.
Kwa kesho asubuhi ikawa fresh, na nakumbuka nyimbo kama haikuachiwa asubuhi basi iliachiwa jioni, lakini account ilirudi asubuhi.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo Nitachelewa ilitakiwa ije kwenye account mpya ya YouTube baada ya zile zingine kuchezewa.
Yeah.
Na nini ambacho mligundua baada? Ni kwamba kuna watu walikuwa wanajaribu kuwarudisha mtandao.
Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatupaswi kuongelea sana vitu hivyo kwa sababu
Yeah.
sio sahihi, yani ni sawa kuna watu lakini sio vizuri kuiongelea.
Kwa nini sasa hivi? Ah, kwa kuna watu lakini walikuwa wataki Ibraah asimame.
Yeah.
Noma, watu wanakaza mzee wangu, watu noma kabisa. Ibraah, nakumbuka wakati mko Marekani kwenye ile tour ya
Yes.